Mipangilio ya kumwapisha gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati imeendelea saa chache kabla ya zoezi hilo kufanyika maeneo mbalimbali nchini.
Kamati ya mpito ya uongozi wa kaunti hiyo imetoa ratiba yake kabla ya hafla hiyo kufanyika katika uwanja wa Gusii, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno kutoka kwenye eneo hilo.
Na Mashirima na Mwanahamisi, ulivyosema kila kitu ki shwari katika kaunti hii ya Kisii tayari kwa kuapishwa kwa gavana wa pili wa kaunti hii Simba Arati. Na hii leo asubuhi tumefanikiwa kukutana na gavana ambaye amechaguliwa na wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Tunataka tu kabla ya kuapishwa kwake aweze tu kutuelezea tu wananchi wa kaunti ya Kisii watarajie nini kutokana na uongozi wake upi ambayo unatarajiwa kuanzia hapo kesho. Karibu gavana katika runinga ya Citizen. Hii leo tunafahamu kwamba kila kitu tayari kiko tayari kuhusiana na kuapishwa kwako hapo kesho. Hebu tuambie hali ikoje, wakazi wa kaunti ya Kisii watarajie nini kutokana na uongozi wako?
Nashukuru Crispin kwa interview hii ya asubuhi ya leo. Na nataka nishukuru TV ya Citizen kwa kunipa nafasi hii mwafaka kuelezea masuala ya Kisii. Kwanza niko na furaha, nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya ushindi alionipa mimi kupitia kwa watu wangu wa hapa Kisii. Kwa hivyo la muhimu nataka niseme ni kwamba najua kuna matarajio makubwa kutoka kwa watu wangu. Ukiona ile kura waliopiga na wale walikuwa washindani wangu ni kura ambayo ni nyingi sana. Na kwa hivyo na nilipata kura kwa kila ile tunaita clan ya jamii ya Omogusii. Nami nimejitolea kwamba nitahakikisha yale ambao watanipa kuwafanyia ama yale niliwaahidi kuwafanyia kazi nitaifanya kwa mpigo, na nitafanya kazi ambayo itahakikisha kwamba imebadilisha jimbo letu. Vile vile nataka kwamba jimbo letu liwe ni mfano wa majimbo mengine kuja kufuatilia vile tunafanya. Kitu cha muhimu kabisa, pesa zipo lakini wizi ndio umekuwa juu. Hiyo ndio shida, ni kwamba wafanyakazi wengi ambao wako katika kaunti ya Kisii, wengi walipata mianya nyingi sana ya kutoa pesa katika kaunti. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana anayeondoka mahali ameachia, mimi nahakikisha kwamba nitahakikisha nimezima ama nimeziba zile mianya, nihakikishe kwamba nimefanyia wananchi wangu ambao ni nyumbani kwetu kazi ambayo itaonekana. Tukitengeneza Kisii kama jimbo, majimbo yengine tutatengeneza na tutatengeneza nchi yetu kama Kenya. Ndio.
Na wewe ukiwa miongoni mwa wale magavana 30 ambao wanachukua hatamu ya uongozi katika kaunti mbalimbali, labda msukumo ambao ulifanya wewe kutoka kule Nairobi kufika kaunti ya Kisii labda ni upi kuhusiana na masuala ya uongozi?
Kwanza unajua mimi nimezaliwa huku nyumbani. Kwa hivyo nyumbani ni nyumbani, na lile nimeona kwamba kuna shida nyingi na tuko na rasilimali nyingi ya kuweza kuwekezewa vizuri na watu wapate kufaidika. Ni maajabu kwamba katika kaunti yetu hospitali zote hata ile ya level 6 madawa ni shida, mishahara imekuwa ni shida, na ni kwa sababu moja tu, wizi wa pesa za umma. Hiyo ndio shida iliyopo kubwa. Lakini lile lipo ni kwamba unajua pia nimekuwa mbunge awamu mbili. Kwa hivyo lazima pia hata ukiweka mtoto darasa la kwanza lazima aendelee juu, na kama mwanafunzi huyo ama mtoto huyo ako ni mwerevu. Naamini mimi ni mwanafunzi mwerevu ambaye nimeona yale ambayo yamefanyika katika jiji. Nimesimamia jiji constituency yangu ya Nairobi. Nyinyi kama Citizen mko katika constituency yangu. Sitaki kujipigia kifua kwamba nimeyafanya. Mnayaona yale ambayo tumeyafanya. Kwa hivyo ile adabu ama discipline tumeileta katika masuala ya kulinda fedha za umma katika constituency yangu. Pia vile vile nataka nione kwamba imeletwa hapa. Mimi unajua wakati mwingine nimejulikana kwamba mtu ambaye ni disciplinarian. Hii adabu ndio nataka kuileta hapa. Tukiileta zile fedha ziko, masuala ya maji, masuala ya dawa, masuala ya makazi mazuri na watoto kwenda shule.
Haya ndio nataka kwamba nihakikishe kwamba imefanyika, lakini muhimu lile ambalo tutalifanya hapa, hakuna malaika atashuka kutoka mbinguni kuja kutengeneza nyakati zetu. Lazima tuwe malaika sisi wenyewe, na mimi nimeamua kwamba lazima niwe malaika kwa miaka 10 hii. Naingia katika jimbo la Kisii, siingii kubahatisha, naingia kuhakikisha kwamba tumebadilisha maisha ya wananchi wetu hawa ambao ni wapiga kura wangu. Hiyo ndio iliyo muhimu kabisa, na tumejipanga. Kesho nashukuru kwamba kuna watu wakubwa wa serikali ambao wataungana na mimi na nitapeana ile kitu inaitwa political goodwill. Hiyo ndio watu wanahitaji, kwamba wawekezaji wakuje waweke, wasiombwe hongo, kwa sababu wengi wakuwa wanaombwa hongo, lakini mimi nahakikisha kwamba niwape ile political goodwill, wahakikishe kwamba kazi ama wamewekeza katika jimbo letu la Kisii.
Asante sana. Tutakuwa tukizungumza nawe hapo tena baadaye. Na ulivyosikia hapo, Mashirima na Mwanahamisi ndiye gavana mtarajiwa wa kaunti hii ya Kisii, Simba Arati, akiweka bayana maswala ambayo atayapa kipaumbele wakati atakapochukua hatamu ya uongozi katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo ni swala ambalo tutazidi kuifuatilia hapo kesho. Tutakuwa tukikita kambi pale uga wa Gusii tuweze kuona kile ambacho kitakuwa kikitokea. Tunafahamishwa kwamba pia gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae anatarajiwa pia kuhudhuria hafla hiyo ya hapo kesho. Kwa hivyo yote ni macho tu na masikio, tutawaeleza nini kinachoendelea kuhusiana na hatamu ya uongozi upya wake gavana mteule Simba Arati.
Naam, asante sana Crispin. Bila shaka ni shughuli ambayo itakuwa inafanyika katika kaunti mbalimbali isipokuwa katika kaunti mbili ambazo